Msanii kama kaa.
Mambo
Fresh kama kawa. Karibu.
Asante, karibu.
Nadhani leo utapiga kitu cha moto sana kushinda siku zote.
Wewe tena.
Ah, mimi sina kukubali.
Okay, leo kwanza niko na vibe la kutosha. Yaani sitaki kupoteza time. Let's go.
Karibu.
Okay, tuko poa msanii?
Tuko poa.
Poa, tutaimba kwa hisia kidogo. Ingia polepole kidogo. Huu ni wimbo wa feelings. Sawa eh? Alafu ukifika ukishapanda juu kidogo unashuka noti moja chini. Sawa. Alafu ukishakaa poa unaendelea. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Poa, tuondoke.
Zuena, usinipe mateso ya moyo. Zuena, usinipe mateso ya moyo. Zuena, usinipe mateso ya moyo. Zuena, usinipe.
Okay, panda juu kidogo, alafu endelee kuifeel, si unajua eh? Ongeza vocal. Poa, tuondoke.
Zuena, usinipe mateso ya moyo. Zuena, usinipe mateso ya moyo.
Okay, perfect, vizuri sana. Umeua.
Ah, upo good. Umeua mwanangu.
Umeua kwamba mimi nakukubali sana.
Uko vizuri.
Niseme kitu kimoja, Young Master. Kwa kazi zote ambazo tumeweza kuzifanya before, lakini hii kazi ambayo tumeweza kuifanya last week, kazi ambayo umeifanya vizuri sana. Kiukweli umenifurahisha sana. Umeifanya kazi kiukubwa ipasavyo. Sasa napozungumza hivyo sihitaji kwamba ubweteke eti useme kwa sababu boss kazungumza kwamba ukaanza kurelax. No. Nataka uongeze uweredi katika kazi ili tuweze kutimiza majukumu yetu.
Asante bosi wangu.
Okay. Na ile issue ambayo nimekuambia ya kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine, I think soon itatiki. Kwa hiyo kuwa tayari.
Sawa, mimi nashukuru sana bosi wangu. Na nikuahidi tu kitu kimoja. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili niweze kupambania kampuni hii na iweze kukua.
Safi. Kwa sasa hivi sitaki kukuambia kwamba nataka nikupe zawadi gani au nimekuandalia zawadi gani, ila nitaifanya kama surprise. Ila nimefurahi sana.
Sawa, nashukuru bosi wangu.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Basi endelea na majukumu yako mengine.
Asante.
Na macho yako unitazame usoni, nami nakiri na siyo siri.
Beyonce ameua sana huyu mnyama sana.
Kwa mwaka huu lazima tuchukue Grammy.
Amin.
Kabisa. Au sio?
Poa poa. Okay, Nadia. Okay, sehemu ya kwanza tumeua, si ndio? Tunaenda verse ya pili ambayo ni emotional zaidi. Poa. Jitahidi tuwe. Anzia pale kwenye je, ulikuwa wangu au kivuli cha ndoto.
Let's go.
Nadia, simu yako inaita.
Asante. Mobi, ulisema naanza na verse ipi?
Verse ya pili. Anzia pale kwenye je, ulikuwa wangu au kivuli cha ndoto. Sawa, jitahidi, maana huu ndo moyo wa wimbo, sawa? Poa, tuondoke.
Kukuona ndo mina hamu.
Mke wangu, naomba njoo tuongee mara moja.
Tabasamu lako na macho yako unitazame usoni nami
Nimechoka sana leo mume wangu. Niambie kuna mpya gani?
Hakuna mpya yoyote, lakini ni ajabu kukaa siku nzima bila kunitafuta.
Kama nilivyosema, siku yangu leo ilikuwa ngumu sana. Studio ilikuwa tight. Tumefanya vesi nyingi. Nimechoka kiasi cha kwamba hata chakula sijala vizuri.
Nadia, mke wangu, sio kawaida yako. Maana hata kama ukiwa kwenye interview ulikuwa uachi kutopokea simu yangu wala kunitumia message.
Jamani, ni mambo tu ya kazi, hakuna kitu kikubwa. Nimechoka sana. Sitaki kuzungumzia hayo leo.
Kila siku umechoka. Siku gani ambayo tutakaa kuzungumzia juu ya maisha yetu?
Young Master, kazi yangu sio rahisi kama unavyodhani.
Sijamaanisha ni rahisi, lakini nachokihitaji niweze kutambua mke wangu upo sawa.
Nipo sawa. Nahitaji kupumzika, nimechoka sana. Kama hauna tatizo, usiku mwema.
Nadia.
Naomba unisamehe, unisamehe, jiwa dhahiri moja na mbili, umekwenda kukupata, siwezi kukwacha, ndo nimeshindwa. I wish nisi si kufahamu wewe.
Huyo ndugu yako anatuma pesa lini?
Ndugu yako yuko busy na kazi, akipata pesa atatuma.
Tatizo hilo. Ila umesahau kuwa mimi ndio nayekuangalia humu ndani kila siku. Na mimi ndio nayepanga matumizi humu ndani. Yeye yuko bize na kazi tu.
Usiseme hivyo. Young Master ana moyo safi sana, na akipata pesa atatuma.
Unapenda kumtetea sana. Yaani yuko bize na kazi. Kama kaolewa na kazi. Ila sawa, tuachane na hayo. Maana kama si mimi ungekuwa unateseka tu humu ndani.
Acha maneno ya kuumiza. Nyie wote ni ndugu zangu, na wote, kila mmoja anafanya sawa kwa wakati wake. Umenielewa?
Kila siku master master.
Umetoa wapi pesa zote hizi?
Dadi, mimi ni mwanaume tena nakula kwa jasho.
Au Young Master amekutumia kimya kimya?
Nimekwambia mimi ni mwanaume. Niko ndani.
Dunia sasa hivi ni tofauti kabisa na dunia ya kale ilivyokuwa. Dunia sasa hivi iko kiganjani, hususan na hizi mishe zetu ambazo tunazozifanya. Ukifanya mistake kidogo tu unakuwa umejiingiza katika mtego. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa bosi.
Sasa basi, kuna document ambazo nitakutumia, mama, usitume mahala, ufanye haraka sana, kwa sababu pesa yetu inatakiwa ingie, alafu tuweze kuendelea kufanya mambo mengine kwa haraka.
Sawa bosi wangu, ninakuahidi kutimiza hilo ulichoniagiza, na nadhani unatambua uwezo wangu. I promise nitafanya hicho ulichoniagiza.
Na pia yule jamaa wa South Africa alinicheki juzi. Hivyo basi ameniambia ndani ya siku 2 hizi niweze kupokea ule mzigo kutoka South Africa.
Sawa, nakuamini katika hilo.
Sawa bosi.
Usifanye uzembe hata kidogo.
Sasa kwa nini unanipigia tena usiku huu? Kwa nini unanifuata lakini? Unataka nini kutoka kwangu? Hapana. Hapana. Acha hiyo. Sikia, nimesema siwezi tena. Siwezi. Na iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na uache kunisumbua. Unataka kuniharibia maisha au? Nisikilize tena kwa umakini. Iwe mwanzo na mwisho kunipigia. Sitaki mawasiliano yoyote na wewe. Umenielewa vizuri wewe?
Nalimisi tabasamu lako na macho yako unitazame usoni, nami nakiri.